Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Wema Sepetu kwenye hiki kipindi chake ambacho sasa hivi kipo, au sio?
Yep. Cook with Wema.
Ambacho kinapatikana huko kwenye Cook with Wema Sepetu. Hii episode naona yupo na Juma Lokole.
Yeah. Juma Lokole.
Unaona? Sasa Juma Lokole na Wema Sepetu wamezungumza mambo mengi sana.
Ya sana sana kabisa.
Wamezungumza mambo mengi sana na kitu ambacho kimekuja kushangaza sana watu wengi ni baada ya kumgusia Tanasha na wamemzungumzia kwa ukubwa. Sasa kuna watu wanafiki. Yaani Juma Lokole ni zaidi ya Yuda.
Hapo ni hatari. Hapo wameonyesha kwamba yeye ni nani. Yaani unajua bora mtu ambaye anaenda anaongea makavu kwamba ise mimi niko hivi na hivi. Sio mtu anakuwa na pekecha pekecha maneno kwamba bana mimi na mtu fulani tuko poa, kumbe hayuko poa, anaongea tu kwa ajili ya kuwalizisha watu, lakini yeye Juma Lokole kafunguka ya moyoni kabisa.
Ameamua kuvaa Uyuda.
Yeye akaamua sasa mimi bana mimi niko hivi kabisa live mbele ya watu, mbele ya makamera akaongea.
Sasa wamezungumza vitu vingi by the way, lakini kikubwa zaidi ambacho wamekizungumza kama ambavyo tumekwisha kukwambia na sisi tuko hapa kukizungumza hicho, ni mahusiano ya Juma Lokole na Wema Sepetu pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Juma Lokole yeye kaanza kuulizwa na Wema Sepetu kwamba wewe bwana, tunajua ni mbea, unafanya kazi zako Instagram na nini, unaposti vitu vingi, lakini tunataka kufahamu kwamba ni watu gani ambao huwakubali, kwa sababu tunafahamu kabisa kila binadamu lazima kuna watu ambao anawakubali na kuna watu ambao hawakubali.
Lazima kuna wengine hawakubali kabisa.
Hiyo huo ni uhalisia wa mambo.
Kabisa.
Sasa yeye ameambiwa katika tasnia ya umbea, kwa sababu yeye ni mbea, anafanya kazi ya umbea Instagram na nini na vitu kama vile, anawapenda watu gani na hawawapendi watu gani?
Okay.
Watu ambao hawapendi, yeye kaanza kumtaja wa kwanza ni Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Akasema Mange Kimambi, mimi ni mposti ili weje, nipate nini?
Hamuelewi kabisa.
Kadada, manake yule hampendi.
Manake hamtaki, yani hampendi. Okay.
Lakini vile vile akaja akasema kwamba wa pili ni mwanadada Hamisa Mobeto.
Hamisa.
Aisee, kumbe Hamisa.
Hamisa Mobeto bana.
Sasa mbona Hamisa aga anamtumia kwenye matangazo yake au kale ka shape shape kake?
Sasa ndio hapo sasa, yani sasa nashindwa kuelewa. Hata mimi nilikuwa nawaza kwamba sasa kama mtu mpendi alafu kwenye matangazo yako ya biashara unamtangaza kwamba mwanamke shaiti uvae kitambaa si kizuri nini nini, si fika store ya nini nini utapata vitambaa vizuri.
Ka shape kale.
Sasa kwa nini anamtumia kwenye matangazo? Kwa maana yake
Sasa sema nini? Labda mimi kitu ambacho nimegundua ni kwamba Hamisa Mobeto ana kaumbo fulani hivi ambako unaweza ukatangazia wewe biashara zako. Kwa hiyo yeye manake Hamisa Mobeto kwa Juma Lokole anatumika kama mduri
okay. Kama apate hela.
wa kutangazia biashara zake. Unajua ukienda kwenye maduka unakutana na masanamu yamevalishwa.
Kwa masanamu yamevalishwa nguo.
Kwa hiyo ndo sasa Hamisa Mobeto, yani Hamisa Mobeto yeye aga anachukuliwa picha zake, Juma Lokole anaposti, alafu anasema jamani, kupata nguo kali kama hizi nendeni sehemu fulani. Na sio kwa Hamisa Mobeto.
Sio kwa Hamisa, yani anatangaza sehemu nyingine
Nendeni sehemu fulani. Maana yake inakuwa kama vile Hamisa Mobeto pia kanunua kule kule kule.
kule kule
Lakini mtu wa tatu ambaye kamtaja ni Tanasha Donna Oketch.
kwamba naye hamuelewi. Muona mambo mazito sana.
Bifu hadharani.
Yaani kwa manake amemfungukia. Kwa kama Hamisa amesikia, kama Mange Kimambi amesikia na Tanasha pia, kwa manake wataendelea kumchukia na wao pia, kwa sababu kama unajua mtu akishakutangazia live mbele za watu kwamba mimi sikupendi, lakini kwa nini usimpende binadamu wenzako? Kwa mfano kama Hamisa na Juma Lokole shakosana nini labda?
Hamisa na Juma Lokole.
Hamisa Mobeto na yani mtu naamua tu kumchukia tu yani basi tu yani.
Azivi tu. Azivi tu.
Labda kuna kitu, labda unajua mtu kufikia hadi mtu akamchukia mwenzie, basi kunakuwa kuna kitu, labda kuna mtu ashaga kumjibu vibaya.
Je, Juma Lokole na Tanasha.
Bora nyewe ushajibizana. Unaona, bora nyewe ushajibizana, yani walijibizana mtandaoni, ni huyu akamwambia hivi na akaja akajibu.
Okay.
Kwa lakini Hamisa labda washaikutana kwenye engo wakajibizana vibaya, au washae kumuongea Hamisa ashae kumuongea Juma Lokole kwamba Juma Lokole hivi na hivi na hivi na hivi.
Mzembe kitandani.
Maana kama tunajua naye kidogo waga akiamua kumuelezea mtu anamuelezea.
Yeah.
Ndio maana akina Juma Lokole waga wanamuogopa.
Wanamuogopa.
Sasa huyu Hamisa sasa nashindwa kuelewa ashakutana katika engo gani mpaka kusema kwamba hivi anamchukia, ni mtu ambaye hampendi.
Wema Sepetu anasema anampenda sana Tanasha.
Yeye baada ya kusema kwamba hivi mimi simpendi Tanasha, akashangaa kwanza Wema Sepetu, he? Akasema unamchukiaje Tanasha?
Mimi nampenda.
Akasema mimi nampenda sana.
Mimi nakapenda sana kale kabinti kale.
Nakapenda sana, unaona.
Manake Tanasha ni mdogo kwa Wema, sio?
Ya, sana sana mdogo.
Kwa manake Wema ana haki kabisa kusema mimi nakapenda kale kabinti kadogo, manake kadogo kake.
Kale kabinti ya kabisa, mdogo wake yule.
Unakumbuka kipindi kile ambako Wema Sepetu alienda ku comment pale kwa Kwa Hamisa Mobeto ambako alikuwepo pia na Tanasha.
Okay. Alikuwa Tanasha ya.
Kundi likawa limekamilika, tukajua kabisa hawa ni kitu kimoja.
Manake unajua amesema kwamba anampenda, afu Juma Lokole akasema hivi, utampendaje mke mwenzio?
Unampendaje mke mwenzio?
Sasa unampendaje mke mwenzio kivipi?
Unapenda mke mwenzio kivipi?
Wema mstaarabu anakajibu yeye ameweza kusema kwamba hapana, yule sio mke mwenzangu sasa hivi.
Tusha move on.
Tusha, yani manake yeye Tanasha hayupo kwa Diamond, pia Diamond nani Wema pia hayupo kwa nani kwa Diamond.
Hayupo kwa Diamond.
Sasa ndio maana anasema hivi, yule sio mke mwenzangu kwa, lakini Juma Lokole amekazia na kusema kwamba hampendi Tanasha, Hamisa na hampendi Mange Kimambi.
Na hampendi Hamisa.
Sasa nashindwa kuelewa. Na wakija afu ukija kuangalia hizi connection kati ya Mange Kimambi, Hamisa na Tanasha kidogo kunaweza kuwa hata kuna mawasiliano, kwa sababu kama tunafahamu kabisa Mange Kimambi na Hamisa wanawasiliana.
Alafu Mange Kimambi tunajua tena hajawahi kumuongea Tanasha vibaya.
Alafu ya hajawahi kumuongea. Kama watamsikia Juma Lokole anaongea hivyo vitu hivyo, kuna hatari ya kumjibu na wenyewe, kwa sababu unajua hii
Wanaungana. Hamna hawezi akamjibu. Sema wale ni watu ambao sidhani kama wanao mambo ya kujibizana.
Mange Kimambi moto yule.
Mange Kimambi sawa, lakini Tanasha na Hamisa no.
Hao wengine akina Tanasha na Hamisa ndio kidogo za kakausha, lakini huyu Mange Kimambi ambaye amegusiwa kwamba si ni nini, nashangaa anaandika makala ndefu kwa sababu ya Juma Lokole. Na yule hanaga dogo kiukweli. Kwa hiyo ndio hiyo yeye anadai kwamba hamuelewi kabisa Tanasha na Hamisa.
Sema kumbe kipindi ambako Tanasha yuko hapa Bongo, unajua watu wengi kumbe walikuwa ni maadui zake ile bila kujua.
Kabisa.
Kwa mfano kama ukiangalia Aristote yeye baada ya Tanasha kuwa ameachana nini akasema, kale kabinti kana roho mbaya. Kana roho mbaya kale, yani kale kana kuchekea usoni moyoni kana kung'onga.
Sasa ukiaje?
Kale kana roho mbaya sana. Kana anasema kwamba unaweza ukaenda pale ukahitaji ukawa na shida fulani akakusaidia, lakini anakung'onga. Unajua kuna mabinti, kuna mabinti wengine ambao unaona kabisa yuko hivi, anasema kama vile Zanzibar Red. Hana moyo mbaya, lakini ila ni binti ambaye yani yuko fresh, unajua zile hanaga zile mambo za kusema labda nakuchekea usoni moyoni anakuchukia.
Okay.
Kwa hiyo Aristotle alikuwa anamchukia.
Sometimes Juma Lokole.
Na ali huyu Juma Lokole naye alikuwa anamchukia. Hiyo binti gani mzembe mzembe hivi.
Unajua sometimes unajua mimi sometimes naweza kusema kwamba utamaduni aliokulia Tanasha akakulia nje, kakulia Ulaya manake. Unaona kaje huku ameshakuwa mtu mkubwa.
Sasa kwenda na tamaduni za bongo bongo.
Sasa na za Kiafrika hizi sisi unajua kwamba unajikuta umekulia kijijini huko ndani ndani, alafu unakuja huku mjini, unajua zile tamaduni za Tanzania za Kiafrika kwamba waga tuna huwa wanakia sana, yani kama ni binti hata kunyenyekea, shem karibu sini nini ule, hasa unajikuta ule hayuko vile, kwa sababu ya tamaduni zake wenyewe hawajalelewa kiivo. Hasa mtu ukiona hakujali, wewe uko unataka labda ufike tu akunyenyekee, akupe maji, shem karibu maji, hata unajua ukienda sehemu zingine Kiafrika Afrika, kwa mfano kama shemeji, unafika unaanza kwamba shem maji ya kuoga ni kuwekea labda uoge. Kwa hiyo ndo watu wanatakaga vile kwamba sana jali sana. Lakini ukuta yule yuko busy labda na mambo yao, kwa sababu kulingana na tamaduni zao kwamba wenyewe kule alipokulia yeye haya mambo kwaga hayapo, kufika nini shem karibu sini nini. Unajikuta sana sema mbona huyu hafanani kabisa? Mbona hafanani kwa tegemea labda atakuwa mbona anajikuta sana, kumbe yeye ni mstaarabu, lakini sema tu kwa sababu tamaduni kwamba mimi sijui Tanzania tunaishije, akija shemeji nimnyenyekeeje, umeona?
Kiburi, mbona anajikuta sana?
Lakini ndio hivyo bana.
Lakini sometime tena wala kina Juma Lokole kwamba ni mashemeji kabisa anatakiwa kunyenyekewa au tu ni umbea tu. Ni umbea washikaji wale.
Wale sema wale ni mashemeji.
Sasa wewe unataka yani wewe uende kwa mshikaji wako ukaekee maji ya kuoga?
Si unajua mbona
Huo ni utumwa. Mimi hata mke wangu mimi upuuzi kama huo mimi siwezi.
mishaenda kwa mshikaji wangu, mke wake akaniwekea maji ya kuoga.
Sasa kwa huo ni upuuzi
Bila kumuomba.
kwa upuuzi wachache, lakini hata kwangu mke wangu aje tu rafiki yangu tu rafiki yangu aweke.
Yani hauwezi kumwambia kwamba mkamwekee maji yule. Kwa mfano labda nimetoka somewhere, yani nimetoka safari, huwezi kumwambia mwekee maji.
Sasa Juma Lokole anatoka safari anaenda kwa Diamond kufanyaje?
Sikawa tunatolea tu mfano yani, alafu mwisho ya maji ilikuwa tu ni issue ndogo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.